Ili uwe imara. Tatizo na si upande tu wa hawa wanaojiita watafiti au waganga na kadhalika, hata kwenye siasa za Tanzania husubiri kuona udhaifu wa mtu mwingine au utukana mtu mwingine ili apate cha kuonesha kwenye jamii kuwa yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Hizi ni akili za baadhi ya Watanzania. Ndiyo maana wanasema sana kuliko kufanya wanachojua. Ndiyo maana wanashindwa kujenga hoja. Ndiyo maana wanashindwa kujibu kwa tafiti. Ndiyo maana wanakimbilia kwenye kukejeli na kutukana. Jaribio la ushindi limekamilika. Sasa tukifanikiwa kupata chai, maana yake tutakuwa tuna muda mfupi wa kulimaliza tatizo husika. Tutakuwa na muda mrefu kidogo wa kumweka mtu katika hatua ya maangalizi, lakini kuimarisha afya yake na kuondoa changamoto zote zinazomkabili naye kuwa imara. Usipate tabu. Ni vyema kuwajua wanaokushambulia, lakini ukiwa mtaalamu mzuri wa vita, unasikiliza silaha anaotumia adui yako, unatoa silaha madhubuti zaidi. Tatizo la wapinzani wa T.R.Msigwa waliokuwa katika mifumo hii na waliokuwa katika mifumo mingine, hawana nguvu ya akili ya kujenga hoja madhubuti, hawana nguvu ya akili ya kutoa kitu madhubuti na kuthibitisha wanachofanya. Kwa ninakushukuru, ninawashukuru kwa kunipa ripoti na kuchunguza hayo mnayoyachunguza. Lakini nasema wazi leo, siji mwambafai kama alivyosema comrade wetu. Najua nachofanya, nafanya nachojua kwa levo yangu nilipofikia. Usipati tabu ukisikia hata Amerika imetoa dawa leo, usipati tabu, kuwa na amani. Usipati tabu ukisikia huko kwa wenzetu Israeli wametoa dawa, usipati tabu, kuwa na amani. Huu ni wakati wa T.R.Msigwa kushinda kwa kishindo, tena pasipo kutumia nguvu.